Mungu wetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 8, unaona Mungu anawapa angalizo wana wa Israeli, anasema endapo mkafika katika nchi ya maziwa na asali, angalia pale endapo utakuwa umefanikiwa, unakula na kushiba, usije ukanisahau Bwana Mungu wako. Kwa nini Mungu alikuwa anasema hivi? Ni kwa sababu siku zote watu wengi tukiwa tumeshabarikiwa, tukiwa tumekuwa na furaha, tukiwa tuna maisha, anatupa angalizo Mungu kwamba tusimsahau Bwana Mungu wako, yule Mungu aliyekupitisha katika jangwa akakupa mana ukaila chakula ambacho wanadamu hawakujua kimetoka wapi. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba ukifika katika nchi ya Kanaani, ile nchi ya maziwa na asali, usije ukanisahau mimi Bwana Mungu wako. Kwa nini Mungu alikuwa anasema hayo? Ni kwa sababu alikuwa anawajenga wana wa Israeli kwamba wakifika katika nchi ya Kanaani wadumishe sana kumwabudu Mungu, wadumishe sana kuyashika lile agano takatifu ambalo Mungu aliwaahidia, wakadumu katika lile agano, wakaziishi zile sheria za Bwana Mungu wetu. Pale watakapofanikiwa, watakapojenga nyumba nzuri, watakapokuwa na baraka zitakapojaa na kushindiliwa, wasimwache Bwana Mungu wetu. Lakini haya yote Mungu alikuwa anajua kwamba wao wana wa Israeli kwamba wakifika katika nchi ya maziwa na asali, wakishakula na kuwanda na kushiba, watamwacha aliye mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo watu wengi tukishakuwa tumebarikiwa tunamsahau Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe sana ushirika. Endapo tutakuwa tumefanikiwa katika maisha, basi tumtafute huyo Mungu aliye chemichemi za uzima, huyo Mungu aliyetubariki tumshike sana, ndipo tutakapoongezeka na kuzidi na kubarikiwa sana, kwa sababu Mungu anachukizwa sana pale endapo tutakuwa tumebarikiwa tunamwacha Mungu, kwa maana inakuwa tanzi kwetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe sana kumpenda huyu Mungu. Endapo tutakuwa tumebarikiwa katika nchi, tumeenda katika nchi ya maziwa na asali, tudumishe kukaa katika ile agano la Mungu, ndipo Mungu atatushika mkono, ndipo Mungu atajidhihirisha zaidi na kujidhihirisha, kwa maana ile kweli ya Kristo ataidhihirisha, zile baraka alizoahidi, tabarikiwa tuingiapo na tutokapo, hakika neema ya Kristo Yesu itakaa na maisha yetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe kukaa katika kweli ya Kristo, tumpende huyo aliye mwamba kanisa, akatabarikiwa katikati ya mataifa na makabila, watasujudu, kwa maana Mungu aliye upande wetu ni shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo barikiweni kwa neema yake Kristo na upendo wa Mungu Baba. Amen.